Mtumishi,
Ndugu yangu vipi?
ukiachana na haka kautumishi kako, sawa?
Ndio.
Najua wewe kabisa ni ndugu yangu.
Ni kweli.
Sasa haka kakola na wenyewe muda mwingine kasiwe kana kuchanganya, ukaona sasa hadi na ndugu nao unaweza ukatufanyia, si ndio?
Nikawa na watupa kweli, kweli.
Sawa, lakini mimi naheshimu kola yako na naheshimu na utumishi.
Ni kweli kwa sababu nimeipata mbali. Nini simu?
Ah, huyu bana huyu.
Nini? Madeni. Madeni lazima yalipwe ndugu yangu.
Sio deni, sio deni. Huyu mwanamke, afu mwanamke mimi simkubali wala nini.
Anafanyaje? Madirisha, mtu kama mkubali, mchane mpe tu makavu kwamba mimi sikukubali, sikupendi.
Ananisumbua huyu, ananisumbua huyu.
Wewe unachoshindwa ni nini kumchana?
Anapiga simu kila siku, kila siku, kila siku. Afu nishamwa ani bana.
Mtusi tu. Au lete namba yake, lete namba yake.
Namba tena ni.
Mimi na mchana wa kweli kwamba wewe usimsumbue Madirisha, Madirisha hakupendi.
Ngoja akate, ngoja akate, ngoja akate, ngoja akate, ngoja akate. Ngoja akate, ngoja akate.
Unamchana tu kweli, unamchana tu kweli.
Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo.
Mtajie namba.
Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo.
Madirisha sasa hivi hizi ni nyakati za wazi, mwambie mtu kweli kwamba mimi sikupendi. Jina nani?
Anaitwa Nei.
Nei. Tunamchana tu kweli kwamba Madirisha hakupendi. Huyu mimi nikishamkalia kikao huyu.
Mimi simpendi bana.
Chana, unamchana tu wazi.
Alafu mimi sijawahi kumkubali hata kidogo.
Mtu mkubali, achana naye.
Wewe ni ukimuona ni mdada wa ajabu kweli. Ukimuona? Ah, wa ajabu. Ajabu kweli.
Kweli?
Yaani mimi mpaka nakwambia huyu mwanamke simtaki. Jua ni kituko.
Tunamchana tu, ache nani. Mimi namchana Madirisha hakupendi, hakutaki, usimsumbue mtoto wa watu.
Safi, hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Taka umzaishe na mambo yako kama vikoba vikoba vyenye kukausha damu.
Hapo sijui umejua.
Mimi sisi watu wa rohoni tunajua hawa wanaokuja wanakusumbua hivi ni mavikoba, mamichezo ya kuwa yasiokuwa na ajabu, majina kumi kumi nataka kukaushe.
Ha. Anacheza majina matano, afu yote 50,000 50,000.
Wewe utakuja kufa vibaya wewe.
Acha tu hapo.
Ukiarukia hawa watoto wa nani wa hata sijui sisi. Kwa mimi Madirisha mimi labda nikuache ndugu yangu.
Ah, sasa unaniachaje? Yaani unajua mimi malengo ya hapa ni kwamba tuzungumzie sasa mambo mengine. Au sasa tumezungumzia wanawake sasa ndio unataka unikimbie kisa umesikia tu kuna mwanamke ananitesa kweli.
Tuzungumzie mambo mengine. Basi, sawa, okay. Tuzungumzie mambo mengine.
Mimi bana, kusema ukweli sasa tuje kwenye kakola kako pale ninapokaa.
Ndio.
Bana, kuna hali zinanitokea sio.
Basi hizo mimi hizo hali sawa. Nani nimesema Jumapili kila mtu andike kikaratasi. Sawa? Kama una mapepo na nini, kwa hiyo utakuja kutumbukiza.
Hadi mimi ndugu niandike karatasi. Mimi sio.
Andika karatasi. Hayo mambo mengine ni ya kiroho ndugu yangu. Kila jambo tukileta kindugu, tukileta kindugu. Wewe andika karatasi niandikie. Na sio majina yote matatu.
Sawa.
Madirisha Tito Kabarama ni sirani usiku na wewe seka naguswa. Oh no. Umeelewa?
Ah, kwenye kuguswa hapana.
Sisi urali, wewe unalala, unaweseka.
Sasa kulala naguswaje?
Wewe urali.
Mtumishi, kulala naguswaje sasa?
Sirari naguswa. Ngoja nifanye mahusiano kwanza kuhusu jambo lako tulimalize hapa hapa.
Jambo gani sasa?
Siro huyo ambao kibuti.
Ah, huyo simtaki.
Kaa hapo sasa atasikia kwamba niko na wewe. Alo, habari. Hii namba yako nimepewa na huyu nani Madirisha. Nimeona ulikuwa na mtu. Mimi naomba nikueleze ukweli. Achana na huyu kijana dadangu, atakuletea fedheha.
Continue.
Kwa skendo alizonazo hapa mtaani atakuletea fedheha Madirisha ukiwa naye. Sio huni tu. Sio huni tu, huu mtaa wote kashauchafua, huna nyumba hapo. We mtu gani Tandale na watoto 6 mtaa mmoja?
Kumekucha, kumekucha.
Achana na Madirisha, atakuja kuletea fedheha. Mchafu, tukisema mchafu ni mchafu wa mwili, roho pamoja na akili, ni mchafu. Atakuwa anakuuliza kama sio kunywa sumu sijui. Hawa watu wafupi wafupi wenye vimacho hivi vindevu waogope dadangu, kama ukoma.
Jesus is Lord. Hello.
Mimi kama umenielewa, kama tukionana nitakuwepa mambo mengine zaidi. Sawa, haya haya. Kwisha ndugu yangu.
Eh?
Nimemwambia Madirisha nikikuona nayo mimi vichwa.
Yaani umemwambia mimi simtaki, sitaki kumsikia.
Muache Madirisha, ana ndoa yake, ana familia yake, ana watoto wake.
Sawa.
Wanahitaji kusoma. Usilete kausha damu yako hapa.
Lakini mimi sina watoto na familia.
Hatu mtu sisi tunamwambia mtu akuache.
Ah, yaani unataka kukandia ili yani.
Yaani ni sasa ni achane na mama nani. Tumemchana.
Basi.
Tumemwambia ukweli.
Hilo Hilo sawa umemaliza, sawa.
Kibuti tu hapa. Ndio.
Hili la mimi kutokulala usiku nasumbuliwa na Siguswi bana mtumishi.
Si unaguswa usiku?
Mbona mimi naguswaje bana na wewe?
Wachawi wakukabi.
Wewe unatakiwa usikilize sasa.
Unakabwa kabwa.
Majinamizi sana ndo
Ndio kuguswa sasa huko.
kuguswaje huko?
Kwamba unaguswa na vitu ambavyo nani mizimu sio majinamizi sio ndio kuguswa.
Hebu niombee kidogo sasa hivi.
Sasa sio kila muda kuombea madirisha na wahi kidogo nionane na mtu. Ameniambia
Ungeniombea ningelala vizuri leo mtumishi.
andika, acha wakuguse leo siku ya mwisho, vumilia.
Siguswi bana.
A few moments later.
Mimi nilikuwa nakushangaa eti mtu unakaa na mtu ambaye anakusema ana skendo mtaa mzima.
Ndio mimi simtaki hata.
Ndio maana nilikwambia nikuchana ukweli, kaa na watu wenye kujielewa, watu wanaoingiza kila Jumapili mtu anaingiza fedha. Mimi sina mshahara, sina nini. Mimi nyumba 1 2 3. Era 1 2 3. Wakinikosa kosa sana ni siku hiyo vibaya. Nina 200,000 hapo sijatembea.
Ndio maana nakupenda.
Sio kama umependa hela wewe, maana na nini vibonge bwana. Hela. Ndugu yangu karibu. Karibu ndugu yangu. Naona umekuja muda mwafaka tu uko hapa, nilikuwa nataka hata swala lako la kuguswa tuanze kuliombea. Swala la kuguswa lile. Kwa hiyo anaguswa halali usiku anaguswa. Kwa hiyo nilimwambia andike kibarua na ukaniambia tumuombee tu baba. Karibu ndugu yangu.
Ndugu yangu. Mbona mmekaa hivi?
Ndio bwana.
Mbona mmekaa hivi?
Ndio tunajadili swala lako la kuguswa usiku. Tumetulia.
Ndio mkae staili hii mnawekeana mikono mpaka na miguu, nimekuta miguu imewekeana hivi.
Ndugu yangu, ndio maana ya faragha.
Kwa hiyo unakaa na ufara.
Tuko faragha wawili. Faragha maana yake ni wawili.
Kwa hiyo huyu hujui ni nani? Ni nani yangu wewe hujui?
Huyu msumbufu wako.
Msumbufu wangu kivipi sasa?
Mimi huyu nimemjuaje?
Mimi nilikwambia wewe ukamwambia huyu mimi niachane naye, yani tuachane, sio wewe kuja kukaa naye hivi.
Sasa mimi sina nishaachana na wewe.
Ndio ukaje ndio ukae naye hivi sasa.
Mimi kwa sababu mimi anisumbui, huyu alikuwa msumbufu kwako. Mimi anisumbui.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi nakwambia hivi, ngoja. Hii unaiheshimu hii. Hii. Hiyo unaiheshimu. Hapa hapa.
Na kaheshimu ndio maana watu tumekaa wawili hapo, mtukutaje hapo. Si tuko faragha tunaongea mambo yetu.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unampenda.
Ndugu yangu, hebu nisikilize. Mbona Kiswahili na wewe uliniambiaje kuhusu huyu?
Ananisumbua.
Ukanipa mpaka namba, si ndio?
Umpigie umwambie mimi na yeye tuachane.
Muachane. Kwamba anafanyaje?
Ndio. Ananisumbua.
Mimi anisumbui.
Ukamchukua.
Mimi simsumbui.
Mimi anisumbui.
Kwanza wewe usiongee. Mimi nitakuweka vibao hapa.
Ndugu yangu nisikilize. Sawa, Madirisha tunaheshimiana.
Mimi nitamweka vibao huyu sasa hivi.
Nisikilize sasa. Nisikilize, tunaheshimiana. Hichi kikora kisikutoe sana mawazo ukaniona mimi ni kama papa. Kikivua hichi ndugu yangu hapa mimi nafukuzwa nyumba, mwenye nyumba atanifukuza. Kwa barani nitakalolianzisha.
Unanifanya nini? Yaani mimi nakutuma wewe ndio ukamwambia tuachane. Wewe unaenda kumchukua mpenzi wako.
Si anakusumbua Madirisha, uliniambia anakusumbua kusumbui.
Ndio wewe ukamchukue.
Anakusumbua kusumbui.
Sawa, ndio.
Je, jibu swali, anakusumbua kusumbui? Si msumbufu, anakusumbua. Mimi hanisumbui. Unanisumbua?
Hata mimi sikusumbui.
Tangu tuone mimi nimekusumbua.
Hapana.
Hatusumbuani.
Kwa hiyo mnapendana.
God have mercy upon us.
Mimi hanisumbui ndugu yangu. Mbona Kiswahili kinaeleweka?
Sasa sikia.
Ndio.
Huu ni mwaka wa 3.
Tunaheshimiana mimi na wewe, lakini leo inaweza ikavunjika.
Sikiliza, nina miaka hii mitatu toka nilipopima nikagundulika na virusi.
Mitatu. Ndio.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa kuwa makini.
Virusi vipi?
Meza dawa.
Wewe nani Madirisha, Madirisha.
Meza dawa.
Madirisha.
Meza dawa.
Madirisha.
Wewe Madirisha nini kwenda huko?
Meza dawa.
Wewe msoko. Madirisha njoo, kwa serious njoo.
Hello.